Ngoja. Hapo vipi?
Yesu wangu alipigwa pale msalabani ili nipate kupona mimi mwenye dhambi. Yesu wangu alipigwa pale msalabani ili nipate kupona mimi mwenye dhambi. Walimsulubisha Bwana, walimchoma mkuki, ubavuni maji na damu navyo vilitiririka.
Mwalimu.
Hebu nikushangae kwanza. Hivi vitu unavyoviweka hapa ni vizuri ndio, lakini nina uzoefu kwa sauti kama hizi, kila mahali nazisikia zikiimbwa kwa mfumo huo.
Ndio. Ehe. Ndio.
Wewe si ni Makongoro kwaya, tena kwaya kuu.
Yes.
Ilikuwaje mpaka ukafanya fanya vitu vya ajabu ajabu kama hivi, ukafananisha na vikwaya kwaya changa ambazo zinaanza, na wewe ni kongwe? Tutakutambuaje kama ni kwaya kuu ya Makongoro unapokuwa unaimba kitu kama hicho?
Mwalimu, mimi najua ni wivu tu. Kama nilivyoeleza kwa kifupi kwa wiki iliyopita, unapokuwa Ukerewe, chakula kikuu sana kwa enzi hizo ilikuwa ni miogo, samaki, viazi.
Naam.
Kwa hiyo ukihubiri kuhusu viazi Ukerewe na kuelewa zaidi. Lakini kwa wakati wa Yesu, kwa Wayahudi chakula chao kikuu kilikuwa mkate.
Sawa.
Na ndio maana Yesu akasema mimi ni mkate wa uzima.
Usiwe mhubiri, usiwe mhubiri.
Narudi ili twende sawa sawa.
Sawa.
Hivyo basi, kwa wakati ule Makongoro Kwaya ilikuwa ikitumia mfumo ambao wa vijana wa zamani, lakini hapa katikati kaja vijana wa sasa ambao tunatumia mfumo kama huu ambao umeweza kusikiliza, ili twende basi kwa vijana aliyezaliwa 90 na kuendelea atuelewe tunahubiri kwa mfumo gani. Tukirudi kule nyuma yawezekana kabisa asituelewe. Kwa hiyo tukaenda naye sawa. Tunapoenda sehemu, kimfano mfumo wa zamani hatujauacha mwalimu.
Naam, Nakusikiliza.
Tuko nao. Ehe, tunapoenda tunawachanganyia. Asubuhi wanapata chai, mchana wanapata chakula, usiku futari. Si futari nini mwalimu?
Utajua wewe.
Wanapata chakula cha usiku. Kwa hivyo si mbaya, asubuhi tukawapa zilizopendwa, lakini mchana tukachangamsha kidogo tukarudi kwetu, ili kusudi hata wale watoto ambao hawakuzisikia zile za enzi zile za kwenu na hawakuzipenda, wezekana hizi za kwao wawe pamoja nazo. Tukaenda sawa kwa wakati ili tuweze. Mwalimu, mabadiliko ya uimbaji yanatokana na vitu vingi.
Naam.
Muziki kwanza, zamani hata kinanda kama hiki hatukuwa nacho.
Sawa.
Ulikuwa na nani hii na gitaa, ulikuwa na vile vimiti vibongos, lakini sasa hivi unaweka tu hapa mdundo, mambo yanaenda. Kwa mambo yanabadilika na uimbaji pia unaenda kunabadilika. Amen. Unanielewa mchungaji?
Hebu sikia. Unatetea, unaongea tunakuelewa.
Vijana wa sasa, hebu naomba mniunge mkono hapo kwenye comment zenu tupate. Mzee anaona ni babaisha lakini hana pointi. Kwa sababu nyimbo zetu mmezisikia wenyewe zinahubiri wewe Kristo. Yeye badilika ni material tu, lakini neno ni lile lile. Amen. Basi mwalimu.
Hebu tulia kwanza. Waache wasikilizaji watulie.
Yes.
Na wewe utulie. Kwa sababu hujaonyesha yale mapigo ya zamani, tena yalikuwa yakipigwa live.
I see.
Kama gitaa linapigwa live bila kuliwekea manjonjo kama haya.
Sawa sawa.
Kama ni bongo zinapigwa kwa mikono.
Kwa mikono.
Hebu onyesha Utumwa wa Wana wa Israeli. Wimbo kama huo umepigwa live, umerekodiwa live.
Lakini
acha hii ya channel channel hivi. Usikize utamu na utulivu wa sauti.
Lakini mwalimu, wimbo wa zamani sana huu.
Utumwa wa Israeli. Tumerekodi wenyewe Nairobi live. Wacha Track.
Zamani sana. Watauelewa?
Piga.
Labda. Basi. Ni karata ya mwalimu hii. Mtanipa majibu kama kweli anaweza.
Sawa, mlijaribu. Mimi nashukuru sababu mlikuwa neno la Mungu pia. Na jinsi sehemu yenu mlifanya.
Utatosha.
Lakini haiwezi kufika kwa sasa. Mwalimu, mimi nakwambia kabisa. Mwalimu, Mwalimu, mimi nakwambia sasa ni hatari.
utatosha.
Sisi tukianza tu mikono juu. Mwalimu, ni zamu yako. Nilikuwa nakuonyesha tu kwamba zamani kweli mlianzisha, mlijenga msingi.
Hebu swali. Sikiliza.
Nakusikiza.
Hivi unapochanganya mikono hivi kweli una sauti ya kuniimbia vizuri au unanifanya mbwembwe tu za uchezaji?
Kuna wakati wa kucheza na wakati wa kuimba pia.
Haitakiwi. Inatakiwa uimbe wakati wote. Ndio maana vijana wa leo hawaimbi wengi, wengi ni kuburudika na kuserebuka. Kwa nini? Toa majibu.
Eti anasema kweli, mtaniambia baadaye, nitapitia komenti zenu. Huyu mzee ni mjanja mjanja.